Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amewaasa watumishi wa ofisi yake kufuatilia na kusimamia vyema utekelezaji wa programu mbalimbali za mazingira zilizoandaliwa ili kufikia adhma ya kuhifadhi na kulinda mazingira kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Makamu wa Rais Dr. Mpango ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais katika kikao cha kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Kambarage huko mjini Dodoma. Mheshimiwa Mpango amesema ni vyema kuongeza jitihada katika kulinda mazingira kutokana na maeneo mengi nchini kuendelea kukabiliwa na changamoto za uharibifu pamoja na uchafuzi wa mazingira. Aidha, Mheshimiwa Philip Mpango amewasihi watumishi wa ofisi hiyo kufanya kazi kwa ubunifu na kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na wananchi katika kufikia adhma ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, huku akiwasihi kushirikiana vyema na wadau katika kuhakikisha nishati mbadala inapatikana kwa gharama nafuu ili wananchi waweze kumudu matumizi ya nishati hiyo, yani gesi. Vilevile amewasihi kuwa wabunifu na kuandaa miradi itakayovutia uwekezaji wa fedha zitakazosaidia katika kuhifadhi mazingira nchini. Pia ametoa wito wa kuimarishwa kwa kituo cha ufuatiliaji wa biashara ya kaboni ili taifa iweze kunufaika vema na biashara hiyo inayokuwa kwa kasi duniani. Hata hivyo, Dr. Mpango ameitaka idara inayoshughulikia muungano kushiriki kwa dhati katika vikao vyote muhimu pamoja na kushirikiana vyema katika kushughulikia hoja za muungano zilizobaki, huku Makamu wa Rais Mpango akiwataka watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kulinda taifa na Watanzania kwa ujumla. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.